Mkuu wa Mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla leo amewataka watendaji wa TRA mkoa wa Mbeya wasio waaminifu waache mara moja kutumia lugha ya vitisho kwa wafanyabiashara. Akizungumza katika kikao cha RCC kilichofanyika katika ukumbi wa Mkapa, hayo yamekuja baada ya mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi K Sugu kulalamika mbele ya kikao hicho kunyanyaswa kwa wafanyabiashara.
Na nilisema mkoa wa Mbeya niliukuta wafanyabiashara baadhi wengi walihamisha mafaili wakaenda Dar es Salaam. Nimefanya jitihada kubwa ya kuwashawishi warudi hapa. Yaani wao walipoona wakasema, bwana mimi nasomeka Manzese. Biashara anafanya hapa. Faili la TRA Kinondoni anafanyia wapi biashara? Manzese. Kwa hiyo tumewashawishi wengi wamerudi. Wamerudi hapa ni kwa sababu ya vikao na kuelewesha. Lakini nimetoa pia tamko kwamba serikali hii ya awamu ya tano kuna watu wasioitakia mema, baadhi ya watendaji wasio waaminifu. Ili mradi mheshimiwa alishasema hapa kazi, mtu anaenda anamwambia 700 lipa. Ukianza anaambia hapa kazi, tutakufungia biashara. Hao ni watu wenye nia mbaya ya kuikosanisha serikali na wananchi, na nimekemea kama wapo maafisa wa TRA wanaoweza kufanya jambo hilo, hao kwa kweli watakuwa wanatupaka matope. Mheshimiwa Rais na serikali yake na sisi tunamsaidia kazi, tunaamini sekta binafsi ni muhimu sana katika kukuza uchumi, na kazi yetu ni kujenga uaminifu na mazingira mazuri kwa wafanyabiashara waweze kufanya biashara zao, na mtu alipe kodi kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo. Sasa kama kuna watu wanafika tu wanamwambia hii ndio awamu ya tano, utaisoma namba, lipa. Haya ndio mambo mabaya sana ambayo kwa kweli kama mkuu wa mkoa siwezi na nitaendelea kuyasema. Hatuna watu wa aina hiyo kwenye serikali yetu ya kuwaonea wafanyabiashara. Lengo letu tunategemeana na serikali inategemea wafanyabiashara, na hatuwezi kukuza sekta binafsi. Kwa hiyo niseme yanajitokeza kwa baadhi ya watu wenye nia mbaya, unafika tunaambia no maelezo 400. Anasema mbona mimi hesabu zangu ziko hivi? Anaambia utasoma namba hapa kazi. Sasa hiyo ndio watu wale ambao wanakuja kutuchonganisha na serikali. Sasa sisi tulioko mikoani tutaendelea, na nimeshawaambia watu wa TRA, kaeni na watu, wewe mwambie, mpe elimu, tunakudai kiasi hiki kwa taratibu 1 2 3, na yeye atajitetea iko hivi. Lakini hatutaki watu ambao wakifika hapa ni kazi tu, utaisoma namba 700 lipa, tunafunga biashara. No, no. Kwa hiyo na ndio jitihada hizo ambazo tunaendelea kuzifanya kwa kuamini na kuheshimu sekta binafsi na business community. Tutaendelea kushirikiana nao tukiamini. Hata leo Mbeya inafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato kutokana na jitihada ambazo tumezifanya za kuwa vikao mbalimbali na kuwaleta watu pamoja. Hiyo ndio msimamo wangu kama mkuu wa mkoa.
Tulikuwa na ajenda mbalimbali, lakini ajenda mojawapo ilikuwa ni masuala ya kukuza uchumi kwa wanambeya na kwa mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Kwa hiyo maoni yangu mimi yalibezi kwenye kero, hususan kwa hawa ambao tunataka kuwawezesha wafanyabiashara. Malalamiko mengi ya kero yamekuwa kwenye masuala ya kodi na tozo. Bado kuna masuala ya malalamiko kwa wafanyabiashara namna wanavyoshirikishwa kwenye masuala ya kodi na watu wa TRA. Sasa nimesisitiza bungeni na hapa leo kwenye kikao hiki nimekuwa nasisitiza kwamba kodi, mtoza kodi na mtozwa kodi hawatakiwi kuwa maadui. Mtoza kodi anatakiwa kujenga mazingira rafiki ili mtozwa kodi aweze kulipa kodi kwa hiari katika mazingira rafiki. Haitakiwi mtu anagongewa mlango na polisi kwenye biashara yake, mara nitafunga, mara hapa kazi tu, la sivyo utakwenda ndani. Katika masuala haya ya kodi, inatakiwa mlipa kodi unapofika wakati wake wa kulipa kodi, basi yeye mwenyewe apige simu TRA na kuomba kuuliza yule anayehusika, bwana upo? Nipo, nakuja kulipa kodi yangu, naona tarehe au wakati umeshafika. Ukiacha kodi, kuna masuala ya tozo mbalimbali. Hii nayo imekuwa kero sana. Kila mtu amekuwa polisi wa kutoza. Sasa mimi nikawa na shauri mle ndani kwamba badala ya kulazimisha hizi tozo, leche unalazimisha tozo fulani iwe 10% ambao mfanyabiashara anaona kama inambana sana katika kipato chake, Kwa nini tusiregulate zile tozo iwe hata 1% au 2%, ambapo watu wengi sana watalipa kwa hiari na kwa nafasi bila kushinikizwa, ambapo yule mtoza kodi au anayekusanya ile tozo hatahitajika kutumia nguvu, atafanya kwa urafiki, na yule anaenda kulipa ile tozo atalipa kwa hiari. Matokeo yake tutajikuta kwamba tunakusanya malengo yale yale kwa hiari kuliko kukusanya kwa uchache kwa kulazimishana.